Ambayo ni ya kupitia Quran na kutoa mawazo ambayo tunapata wakati tunaisoma. Leo tutaangalia sura ya 94 ambayo inaitwa Ash-Sharn au Al-Inshirah. Sijui kama nimetamka vizuri, lakini basi mtanivumilia. Anyway, ni sura ya 94 na kwa mtiririko wa mafunuo ni sura ya 12. Hapo katika mpangilio wake sura mstari wa kwanza inaonekana kwamba kuna jambo fulani hapa ambayo inatajwa ambayo imewahusisha wataalam wa Kiislamu kujaribu kukielezea, na ni kukunjulia kifua. Kukunjulia kifua ndiyo. Na maana yake sasa ina maana gani? Na kuna maana kama mbili ambayo yanahusika, na yote nimeyatoa kwa mtafsiri au mfafanuzi Maududi. Anasema hivi: kujiondosha na kila aina ya jambo ambayo inajaribu kuondoa hali yangu ambayo inanifanya nikubaliane na Uislamu kama njia iliyo halisi, kama imani iliyo halisi, kama utaratibu zilizo halisi kwa upande wa maadili na pia kwa upande wa jamii, na kwamba ni ndio njia iliyopo pekee ya mambo ya imani na ambayo ndio Uislamu imetolewa kwa mwanadamu. Kwa hiyo tuseme kila jambo kujiweka sawa, kusudi kila jambo ambayo inajaribu kunitilia shaka au kunijaribu kunifanya niwe na mashaka yoyote na system yote ya Uislamu. Hiyo ndio hiyo kukunjulia kifua, yani kujiweka Kiislamu hasa kwa 100%. Nafikiri inawezekana ikawa ni tafsiri ya maana hiyo. Lakini njia nyingine ni kama vile kujiweka sawa, uwe tayari kuwajibika katika juhudi na kampeni na kazi ambayo ziko mbele yako kama nabii. Na sasa hapo inamhusu hasa Muhammad aweze kufanya zile shughuli ambayo huyu Allah anataka afanye bila kusita, bila kuogopa, bila kuwa na mashaka. Kwa hiyo hiyo ni kama zile tafsiri mbili ambazo zimekuwa zikiwekwa. Na katika sura hii sasa wanasema kwamba zote hizo ni kama zinahusika kwa upande wa Muhammad, ambapo labda ile ya kwanza ingehusika zaidi kwa watu wote. Tukiendelea, tuna mstari wa 2 hadi wa 3 ambaye inaongea juu ya mzigo, na huu mzigo maana yake ni dhambi. Na mstari wa 4 inasema kwamba Allah amekufanya maarufu. Na mstari wa 5 hadi 6 inasema kwamba baada ya kila jambo gumu inakuja kitu rahisi. Na nikianza kusoma commentaries na watu wataalamu wanasemaje juu ya hiyo, wanasema kwamba kama imekuwepo jambo moja nzito inafuata mbili zilizo nyepesi, na kwa sababu mbili ni zaidi ya moja, zile nyepesi kila mara zinashinda yale magumu. Na mstari wa 7 na 8 inasema kwamba tutumie muda wetu tuweze kwa ajili ya Allah. Na tutakwenda kuangalia sura ya 7 na 8 kwa sababu hapo kuna tafsiri nilizoziangalia wana tafsiri tofauti kidogo hapo, na tutajaribu kuiangalia. Sio kwamba tuseme maana yote unapotea au utasema kwamba hapa sijui nifanye nini, lakini maneno wanayoyatafsiri yanakwenda tofauti, na hii tutakwenda kuangalia. Na kwanza nitajaribu kusoma sura ya 7, na nitasoma kwa mtiririko tu moja kwa moja tafsiri nilizo nazo, halafu Wewe mwenyewe unaweza kusikiliza zile tofauti zilizopo, na baadaye tutakwenda kuangalia zaidi hizo tofauti. Katika Qurani yangu ya Kiswahili inasema hivi: na ukipata faraga fanya juhudi. Nikichukua neno kwa neno ya Kiarabu inasema hivi: na hapo utakapokuwa huru simama. Ahmad Ali anasema hivi: wakati utapokuwa huru fanya kazi kwa nguvu. Mwingine anasema wakati umemaliza amua. Au, wakati umemaliza teua au amua. Na utajua uamue na uteue nini, ni muda wa kuomba. Kwa hiyo hiyo lazima iendane na mstari unaofuata, lakini ndivyo wanaosema. Wakati umemaliza maombi, jitahidi katika kunyenyekea, maombi ya kunyenyekea. Wakati umekuwa mtupu, fanya kazi. Wakati umemaliza, hapo fanya kazi kwa nguvu. Wakati unawekwa huru, fanya kazi. Wakati umemaliza kazi zako, simama kwa ajili ya kuabudu. Wakati wowote ukiwa huru, fanya dua. Wakati uko huru na kazi zako, fanya juhudi kumwabudu Mungu. Ukiwa huru, pendekeza. Wakati umeachishwa, endelea kufanya kazi. Wakati umemaliza maombi yako, fanya kazi katika unyenyekevu. Wakati umemaliza kazi zako, simama uabudu. Wakati kazi zako zimekwisha, elekea kwenye kuabudu. Ukiwa huru, jitahidi sana. Ukiwa huru na kazi zako za lazima, hata hivyo fanya kazi kwa bidii. Na tofauti kubwa ninayoiona ni kwamba inaonekana baadhi ya tafsiri ni kama vile utaelewa kwamba ukifanya kazi zako za binafsi, ukishamaliza hiyo jitahidi. Na tuseme kwa kifupi, mstari wa 8 unaelekea katika maombi, katika kuomba kwa unyenyekevu, kwa kujaribu kumjali Mungu na kumtumikia Mungu. Tuseme ni kama mambo ya ibada. Tatizo linakuja katika sura ya mstari wa 7, sababu hapo wakati mwingine ni kama vile wakati umemaliza kazi zako, wakati umemaliza kuomba, wakati sasa hapo ni kama vile wanashindwa kukubaliana kama ni kazi za binafsi au ni kazi ya kuomba. Inaonekana wengine wanasema ukishamaliza kuomba omba zaidi. Wengine wanasema ukifanya kazi zako ukiwekwa huru ndio uende ukaombe. Ukishamaliza kazi zako za ambazo unahitaji kuzifanya ndio mwelekee Mungu. Hapo ukianza kuyachambua hapo kidogo ni kama vile inakuwa vigumu kujua hasa tunatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo ukiwa huru simama na umgeukie Bwana wako. Hiyo wakati nimekwenda na neno kwa neno katika Kiarabu ndio mimi nimepata hiyo. Lakini ujue kwamba mimi si mtaalam, wataalam ni hao ambayo wameleta hayo mambo mengine ya kiajabu ajabu ambayo hayaelewani yenyewe kwa yenyewe. Kwa hiyo kuna tafsiri nyingi, na hiyo ni jambo ambayo inanishangaza kidogo, kwa sababu ninapoangalia andiko yenyewe ya Kiarabu sioni kwamba ingekuwa tofauti na matatizo mengi kama hayo, lakini inaonekana kwamba ipo. Halafu kuna kitu kingine unaposoma Qurani ya Kiarabu au Qurani ya Kiswahili au Qurani ya lugha yoyote, utakuta kuna maneno mengi yamewekwa katika mabano, na hayo maneno ujue kwamba sio Qurani.
Hayo ni maneno ambayo yatakusaidia kuelewa Qur'ani inasemaje. Kwa hiyo utakuta hapo hayo ni maneno ya yule ambaye ametafsiri, anaweka hayo maneno kusudi wewe na mimi tuelewe zaidi. Lakini hiyo siyo Qur'ani, ni kitu ambacho kimewekwa. Anyway, hiyo ilikuwa ni sura ya 94, na nafikiri nitaishia hapo. Kama wewe una mawazo juu ya tafsiri hizo, ni vizuri kutoa comments zako, fikiria. Kuna ukiingia kwenye internet unaweza ukapata site ambayo inaonyesha Qurani nyingi sana, ni kiasi cha kubrowse na kutafuta, na hapo wewe mwenyewe unaweza ukalinganisha tafsiri mbalimbali zinavyosema, na hivi ndivyo mimi ninavyofanya. Kwa hiyo nimeshangaa kuona kwamba kuna tafsiri nyingi za namna hiyo, na kukunjulia kifua imepata maana pana mno ambayo anyway, bila shaka kukunjuliwa kifua ni expression, ni kitu ambayo mtu anasema na inahitaji tafsiri. Kwa hiyo hapo hii inaleta maana kwamba wameleta tafsiri. Kwa upande wa mgao wa tafsiri ya mstari wa hasa 7 lakini hata ya 8, hiyo nafikiri inanishangaza kidogo. Anyway, tumefika hapo na nafikiri kipindi hiki ndio inamalizika hapa. Kama unaendelea kupenda hayo mafundisho, bonyeza ile subscribe button, na pia ukiona ni mazuri pia fanya thumbs up, hiyo itanisaidia katika channel. Na kama una maswali au una hoja au una upinzani fulani, unasema hapo umekosea vibaya sana, taja hiyo katika comment na tutajaribu kuwasiliana na kujaribu kusaidiana. Kwa hiyo Mungu akubariki mpaka hapo tutakapoonana tena. Kaa vyema. Asante.